Mji wa El Paso umekuwa kitovu cha mvutano wa kisiasa hapa Marekani kuhusiana wahamiaji wasio na kibali, na ziara ya kwanza ya Rais Biden kwenye mpaka wa kusini tangu kuchukua madaraka miaka 2 iliyopita. Akiwa huko kwa saa kadhaa, alikutana na maafisa wa Marekani katika daraja kubwa ya kuvuka kati ya Mexico na Marekani, Bridge of the Americas, na kushuhudia hali ilivyo pamoja na teknolojia mpya ya kudhibiti mipaka. Alipowasili kwenye uwanja wa ndege wa El Paso, alipokelewa na gavana wa Texas Greg Abbott, ambaye pamoja na wenzake wa chama cha Republican wamemkosoa rais kwa mzozo wa mpakani. Abbott aliwaambia waandishi wa habari kwamba alimkabidhi rais barua yenye maelezo juu ya mambo yanayohitajika kutekelezwa ili ufumbuzi uweze kupatikana, na alimlaumu rais kwa kuchelewa kuwasili katika eneo hilo na kushughulikia mzozo huo.
In the letter that I gave him, I provided 5 solutions.
Katika barua hiyo niliyomkabidhi, nimemweleza juu ya mambo matano ambayo yanaweza kuleta suluhisho ambayo tayari yako chini ya sheria ya Marekani. Kile tunachoomba rais kufanya ni kutekeleza vitu vitano vilivyopo chini ya sheria ya Marekani. Akifanya hivyo, atakuwa amefanya maendeleo makubwa katika kudhibiti na kuleta usalama kwenye mpaka wetu na kukomesha uhamiaji usio halali.
Biden anakabiliwa na shinikizo kubwa la kisiasa kutokana na kufurika kwa maelfu na maelfu ya wahamiaji wanaovuka mpaka kinyume cha sheria baada ya kufanya safari ndefu za hatari kutoka nchi zao ili kuweza kutafuta maisha bora Marekani. Mbali na kukutana na maafisa wa forodha na mipaka, alikutana na baadhi ya mashirika yanayowasaidia wahamiaji wengi kutoka Nicaragua, Venezuela na Cuba, ambako wanakimbia umaskini, uhalifu na unyanyasaji unaofanywa na serikali. Kabla ya Biden kuwasili, mamia wahamiaji waliandamana kumtaka achukue hatua kuweza kuwaruhusu kuingia Marekani. Kasisi Rafael Garcia wa kanisa la Sacred Heart mjini El Paso, ambao linawapatia hifadhi baadhi ya wahamiaji, anasema wengi wanalala barabarani hivi sasa.
So I understand. I think people that came were hoping that Title
Ninavyofahamu, ninadhani watu hawa walikuja hapa kwa matumaini kwamba kanuni 42 itaondolewa kama ilivyopangwa awali, lakini haikutendeka. Kwa hivyo watu hawa wote wako hapa hawajui la kufanya, na hivyo kwa hakika ni tatizo kubwa sana kwa watu hawa. Hivi sasa wanaishi barabarani.
Mahakama Kuu ya Marekani ilipinga kuondolewa wiki iliyopita kanuni 42 iliyopitishwa na utawala wa rais wa zamani Donald Trump kwa ajili ya janga la COVID inawazuia wahamiaji kubaki hapa Marekani na kuwalazimisha kurudishwa Mexico kusubiri maombi yao ya wahamiaji yachunguzwe kwanza. Juan Tovar ni mhamiaji kutoka Venezuela.
Que nos den el paso libre, que, o sea, no todos somos malos y que hay muchas personas que vinimos para acá a verdaderamente buscar un futuro para nuestros hijos.
Tunataka turuhusiwe tuingie kwa muda. Kwa hakika sote si watu wabaya, na wengi wetu tumekuja hapa ili tutafute maisha bora kwa ajili ya watoto wetu.
O sea, no todos vinimos para acá a hacer lo malo, ¿me entiendes? Por lo menos yo soy padre de familia y bueno, yo vine para acá fue a trabajar verdaderamente buscar un futuro para nuestros hijos.
Sio sote ni watu tunaofanya mabaya.
O sea, no todos vinimos para acá a hacer lo malo, ¿me entiendes?
Mimi ni baba wa familia na nimekuja hapa kutafuta kazi na kuweza kuwapatia maisha bora binti zangu.
Por lo menos yo soy padre de familia y bueno, yo vine para acá fue a trabajar y a buscar un futuro para mis hijas.
Rais Biden atapokutana na rais mwenzake Manuel Lopez Obrador wa Mexico na waziri mkuu wa Canada Justin Trudeau katika mkutano wa pamoja na wa ana kwa ana, anatarajiwa kuzungumzia masuala ya biashara na mazingira. Lakini kutokana na kuzidi kwa wahamiaji, Biden analiweka suala hilo juu kwenye ajenda yake pamoja na biashara haramu ya dawa za kulevya. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.